3, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwana familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni exclusive interview na tupo na Abdul Kambaya ambaye alikuwa ni afisa habari, mkurugenzi wa habari kupitia chama cha wananchi CUF, ambaye alijiuzuru, na leo tuko naye kwenye exclusive interview kwa mara nyingine tena baada ya yeye kujiuzuru, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka pia kuyazungumza, na ametoka kujiandikisha pia kwa ajili ya daftari la wapiga kura, na nataka tuzungumze tu kwanza moja kwa moja, anazungumziaje kutokana na hali ambayo ilikuwepo sasa hivi, kuna maradhi ya virusi vya corona COVID-19. Kwake anatumiaje hii nafasi au anafataje maelekezo ambayo yanatoka na serikali kwa ajili ya kujikinga na corona kwa ujumla? Asalamu alaykum.
Oh, salam. Pana jambo ambalo nadhani Watanzania sote tunapaswa tulifahamu. Maradhi haya hayakuanzia kwetu, yameanzia China na yakaenda huko nchi za Ulaya huko, yakatoka yakaenda nchi za Asia, Irani huko, hivi sasa ndio yanaingia katika nchi zetu za Afrika. Jambo moja ambalo tunapaswa kulifahamu sote kama Watanzania, ugonjwa huu hivi sasa kwetu ndio unaingia. Kwa hivyo si jambo rahisi sana kuweza kusecure, kumaintain ile hali ya maambukizi kwa mara moja. Kwa sasa ni matarajio tu maambukizi yataendelea kupanda kwa sababu ndio mwezi imeanza, mwezi wa kama watatu kuja wa nne, na huu sasa tunakwenda wa tano. Lakini China wana zaidi ya miezi 9, wana zaidi ya miezi 9 mpaka 10 tangu wapate balaa hili. Kwa hiyo huwezi kujilinganisha hivi sasa hatua tunazochukua sisi kama Tanzania ukazilinganisha na hatua za China ama Marekani ama Italy ama Irani. Nchi zote hizi zimetuzidi uwezo wa kiuchumi, uwezo wa wataalamu, uwezo wa vifaa tiba, wametuzidi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa moja ya matatizo ambayo tunayo Tanzania, na kwa kuwa nadhani huu ni mwaka wa uchaguzi, watu wanataka kuchukua ugonjwa huu wa corona kiuchaguzi zaidi, kisiasa zaidi badala ya uhalisia. Hili ni jukumu letu sote wa Tanzania, bila kujali chama chako cha siasa. Unapotoa mawazo, unatoa mawazo kwa maana ya kuokoa maisha ya Watanzania, sio kwa maana ya kupata kura za Watanzania. Tukiwa na fikra hizo hatutakuwa wamoja, na tukishakuwa sio wamoja tukatengana katika kupambana na corona, corona itatushinda, itatuchukua muda mrefu sana. Umoja wetu, Utanzania wetu, bila kujali vyama vyetu, ndio unaoweza ukatufikisha katika mapambano mazuri ya kuishinda corona. Kwa sababu kwa hali ilivyo, corona sio swala lililoletwa na chama fulani wala serikali fulani. Hata nchi zilizoendelea huko China, Marekani, hawakuwa wanashutumiana kwa vyama, walikuwa wanaungana kwa umoja wao kuhakikisha wanaishinda vita ya corona. Huu ndio mtazamo wangu na msimamo wangu katika jambo hili. Tufate maelekezo ya Wizara ya Afya, tufate maelekezo ya wataalamu wetu, tuweze kuvaa hizi maski kama vizuizi vya kuzuia kuambukiza na kuambukizwa. Tuweze kuweza kutumia hizi sanitizer, tuweze kuosha mikono yetu kila tunapotoka na kuingia, iwe makwetu iwe kwenye maofisi ya watu. Tuchukue ile social distance, mita 1.5, mita 1, na unapozungumza na mtu itaweza kureduce maambukizi ya virusi vya corona.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.